So guys, niliamka fine, nikakumbuka we mvua ilinyesha na ile base yangu ya chips mwitu ni chafu. Nikasema acha nikafagie teketeke nikuje nifungue kazi juu hata nimelala sana nikachelewa. Kufika base ni chafu aje, sewage imejaa aje, but sikujali juu wenyewe tushazoea kukula germs. So nikatoa hapo uchafu kwa hiyo sewage, nikashika na mkono nikitoa nieke kando juu sina gloves, sina rake. Acha ikaukange ndo hata jua ikiwaka nitazichoma. Nikakumbuka we base yangu inanyeshanga na sina pale pa kujikinga. Nikachukua Jamila nikamwambia nizindikishe hapo Dandora dumping site nitafute material. Kabla sijafika kumbe mbogi yangu imekaa hapo. Nikawagotea wakaniambia, "Unaenda wapi?" Nikamwambia nafika hapa Dandora dumping site kutafuta material za kutengeneza. Kufika Dandora dumping site, we sema matope na sikuwa nimevaa gumboot. But tulifika tu fine, tuliruka hizo mitaro tukafika fine, tukatafuta hizo material nikazibeba nikapeleka home. Nikaambiaje Nur, "Nur, kuja unishikilie shikilie hapa nitengeneze juu hii base yangu mvua hii hunyesha na watu wapate pahali pa kujikinga." So tukaanza kujenga jenga hapo fine. Nikakumbuka we nilikuja na makamba. Nikachukua kamba nikaanza kufunga funga hapo ndio hata watoi wakikimbia saa ya mvua wasikuje kama wamechomeka na salad. Nikaanza kufunga funga hapo kamba nikikaza juu pia time imeenda na nafaa nifungue chips mwitu na pia kulikuwa na wenye wamelipa. Nikasema nitamalizia hiyo kazi baadaye. Wacha nifunguange moto, niekeleange chipo, ndio hata wenye walilipa wakulange. So nikachukua gunia nikakata, nikaekelea tu hapo moto ikawaka fine. Salad ikachemka tu vizuri hapo, ikachemka ile moto kabisa. Juu wenyewe watu walikuwa wamengoja chips mwitu na chips mwitu lazima niharakishe mkono ndio iive. So nikaekelea chipo nikaambianga watu wangoje. So guys, muni support, my number iko kwa bio.